Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tunaenda kuangalia aina nne za umaskini unazotakiwa uzishinde. Aina nne za umaskini ambazo unatakiwa uzishinde. Kuna watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta maisha yetu hayafai. Tunaanza kushuka, tunaanza kupoteana, na muda mwingine inatokea tangu kwenye familia zetu, au tunafika ile level kwenye maisha tunaanza kama tunafanikiwa, baadaye tuna drop, au tunaanza tukiwa matajiri, baadaye tuna drop, au wengine walianza wakiwa maskini mpaka kuja kuelekea uzeeni au kufa wakiwa maskini. Kwa hiyo umaskini si kitu cha kuonea haya. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe aina nne na nini ufanye. Sababu kuu ya umaskini ya kwanza ni umaskini kama shambulizi kutoka kwa shetani au laana. Mojawapo ya mambo ambayo anayafanya shetani ni kutaka kumwangusha mwanadamu, kumpoteza, lakini pia kumuumiza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 inasema kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako, kuna ukuu kwenye maisha yako, kuna mafanikio kwenye maisha yako, shetani ametengeneza mazingira na mtego wa kutaka kukuangusha. Kusoma kitabu cha Mwanzo 3:17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba kisha akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo, ukala matunda ya mti ambao na alikuamuru nikisema usile matunda yake, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa sababu na kwa taabu utakula matunda yake siku zote za maisha yako. Unaona, kwa hiyo hiyo ni laana inayotokana na maisha yetu wenyewe ambayo yametokana na udanganyifu wa shetani. Lakini kitu cha pili ambacho tunaweza tuangalie ni aina ya umaskini ambao ni dhiki wakati wa kumtumikia Mungu. Ina maana kuna dhiki ya kimaskini inaweza itokee kipindi tunamtumikia Mungu kama mtihani. Umaskini wa aina hii unaweza umtokee mtu yeyote tu, sio laana bali ni mtihani ambapo Mungu anataka uvuke, na ukishauvuka ina maana hapo Mungu ndo atakufanya mtu mkuu. Kusoma Zaburi 34:19 inasema hivi kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya nayo yote. Lakini ukisoma Mathayo 5:45 inasema kwa maana yeye hulichomoza jua lake juu ya waovu na wema, na kuwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Lakini kitu cha tatu, umaskini kama tendo la upendo. Hili ni chaguo. Umaskini kama tendo la upendo, hili unachagua, hususan Yesu mwenyewe. Sasa aina hii ya umaskini tunaiona kwa Yesu kwamba aliamua awe maskini ili sisi tupate utajiri. Aliamua ili aishi maisha yasiyofaa ili sisi tuwe na maisha yanayofaa. Ukisoma Wakorinto wa pili 8:9 utaona hapa anasema hivi kwamba maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Alikuwa tajiri, akaamua awe maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo Yesu alijitoa. Kwa hiyo aina hii ya umaskini ni kuchagua ili kuwa tayari kuwatumikia watu wengine. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 19:21 inasema hivi kwamba Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifate. Hii alisema kwa sababu gani? Anajua Yesu Kristo yeye ili awe mkamilifu jinsi alivyo, ina maana alijitoa uhai wake, alijitoa maisha yake, alitoa utajiri wake, alitoa kila kitu ili awe mkamilifu.
Kwa hiyo akawa ameshauri kwamba ili uwe mkamilifu na wewe basi uza, lakini yule alishindwa kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linahitaji moyo ambalo linawezwa na Mungu mwenyewe ambaye alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu, udhaifu wetu, maasi yetu, lakini pia kwa ajili ya umaskini wetu. Lakini umaskini aina ya nne ni umaskini unaotokana na maamuzi mabaya kwenye maisha. Umaskini unaotokana na maamuzi mabaya kwenye maisha yetu, labda ni uraibu, uasi, uvivu, uchoyo, kiburi, uzinzi. Kwa tabia zozote ambazo hazifai tunapoziweka kwenye maisha yetu zina pasenti kubwa ya kutuletea umaskini. Kuna watu wamekuwa maskini kwa sababu ya mapenzi holela. Kuna watu wamekuwa maskini kwa sababu ya uvuta bangi, uvuta sigara. Kuna watu wamekuwa maskini kwa sababu ya uvivu, uasi, uchoyo, kiburi, majivuno, ukaidi. Kwa hayo yote unakuta yanao uwezo kuwa na mchango mkubwa wa kukufanya uwe maskini. Kwa hiyo aina hizi ni aina za umaskini. Sasa chunguza maisha yako, wewe uko kwenye kategori gani? Kama ni kwa sababu ya tabia mbaya, basi mimi nakushauri ziache, pambana na hiyo tabia, iache na utakuwa tajiri. Lakini kama ni kwa upendo uliamua ujitoe, labda uwasaidie watoto yatima au ujitoe kwa wajane, wewe usiwe na kitu lakini wajane wawe, basi jua Mungu atakupa neema na utakuja kuona utukufu wa Mungu mkuu. Lakini kama umaskini umetokana na dhiki ya kumtumikia Mungu kama mtihani, jua hilo ni swala la muda tu, baadaye Mungu atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Unachotakiwa ni kuzidi kuwa mwaminifu na mkamilifu mbele ya Mungu kwa kutimiza mapenzi yake. Lakini kama umaskini umetokana na shambulizi la kiroho na kishetani na laana, yafaa tupambane, tuvunje zile ngome kwa kufanyiwa deliverance au kwa kuwa tayari kufuatilia mafundisho na kuwa karibu na Mungu na kujitenga na laana na kuomba rehema ili Mungu atufungue, atukomboe na aweze kututenga na giza kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hapo rahisi utajifanyia tathmini ili uweze kuchukua hatua ya maksudi. Na mimi maombi yangu kwa Mungu dakika hii kwamba Mungu akupe Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako aanze kukusaidia ili uweze kuvuka tatizo hilo la umaskini. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kutufuatilia. Tuna vitabu lakini pia na ushauri, vitabu vya mahusiano, vitabu vya ndoto, vitabu vya imani, vitabu vya maombi, vitabu vya sauti ya Mungu, vitabu vya kiroho vyote, lakini pia na vya mahusiano na vya utajiri na mafanikio. Watu wote ambao wanatutafuta, wanapata ushauri kwetu, wanasoma vitabu vyetu, maisha yao yamekuwa ya thamani. Kama maandiko yanavyosema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 inakwambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa ukipata vitabu vyetu utapata maarifa yatakayoweza kukuimarisha kiroho na kukuletea matokeo makubwa kwenye nyanja zote za maisha. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.